Leo ningetaka kufundisha a message ambayo inaweza kutupatia msingi wa giving, and the message is entitled The Culture of Kings. The Culture of Kings. Desturi ya wafalme. Ningependa kusema ya kwamba giving is one of the most challenging subjects in the church in our times. And if each one of us can confess, you may have met with those challenges, either on social media, either on people who are preaching different things, or generally people who are criticizing giving. Yaani hii imekuwa ni changamoto kubwa. Kizazi hiki ni kizazi ambacho kiko na a lot of criticism when it comes to giving. Bwana apewe sifa. Kile naweza kusema ni ya kwamba they have their own right, kwa sababu pia tumeona watu ambao wame misuse giving and they have taken advantage. It's very shameful that some of them have gone even to the extent of confessing in the same media how they have plundered God's people. Praise the name of the living God. So when we are criticized, for me, I take it with a pinch of salt. Ninajua ya kwamba hii inatupata kwa sababu na sisi wengine tumefungua mlango na kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha zinazotolewa. Lakini kile ninaweza kukushauri wewe binafsi ni ya kwamba hata kama watu watakosa kuaminika na wengine pengine watatake advantage, they are God haters who hate even the church, who hate even preachers. Not just because there are issues, but they cannot even speak the truth ya kwamba there is still a remnant or giving is still a principle of the kingdom. Giving is a principle from the Old Testament to the New Testament. Kutoka wakati wa kwanza Mungu alimwambia Musa that you build a tabernacle. Mungu hakumwambia Musa nitakupatia dhahabu. Alimwambia kwamba enda uulize sadaka kwa watu wangu, na yule aliye na moyo wa kujitolea akaweze kujitolea, na wewe Musa utapokea hiyo sadaka. Praise the name of the living God. Kwa ajili yangu. That is Exodus 25 from verse 1. Then the Lord spoke to Moses. Huu ni Mungu anazungumza na Musa. Na anamwambia aje, speak to the children of Israel that they bring me an offering from everyone who gives it willingly with his heart. You shall take my offering. And then asema, and this is the offering which you are to take from them: gold, silver, bronze, na zinaendelea hivyo kulingana na uwezo wa kila mwenye kutoa. So from the Old Testament to the New Testament, in the book of Acts chapter 20 and verse 33, inasema, I have coveted no one's silver or gold or apparel. Yes, you yourself know that these hands have provided for my necessities and for those who are with me. I have shown you in every way by laboring like this that you must support the weak and remember the words of our Lord Jesus that he said, it is more blessed to give than to receive. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema hapa, mimi sijatamani dhahabu ya mtu yeyote ama fedha. Na Paulo anasema ya kwamba hii mikono yangu imeweza kunitwalia mahitaji yangu yote na wenzangu. Lakini akawaambia kwamba nimewaonyesha jinsi tunapaswa kufanya kazi, lakini tunapofanya kazi tukumbuke ya kwamba kuna kutoa. Kuna kutoa kusaidia wale wanyonge katika jamii. Kuna kutoa pia tukikumbuka maneno ya Yesu. Paul hasemi toeni sadaka kwa sababu mimi niko na shida.
Lakini anasema mtatoa kwa sababu ni kanuni ambayo Yesu mwenyewe aliihubiri na akasema amebarikiwa yule anayetoa kuliko yule anayepokea. Sasa hata tukijaribu kupigana na giving namna gani, hii kanuni hauwezi kuiondoa. Kile unapaswa kutafuta ni kujielimisha zaidi na kutafuta kuelewa jinsi ambavyo ninaweza kutoa. Ukisema in the Old Testament ni sheria tukitoa fungu la kumi. In fact, fungu la kumi lilikuwa linatolewa sana kwa sababu ya kusaidia makuhani, kusaidia kazi za hekalu na kusaidia pia wenye mahitaji. Lakini ukija in the New Testament, watu wanatoa sio kwa sababu there is a small tribe ya Levi, wanatoa ndio injili ifike mwisho wa dunia. And that is why in the New Testament, hata kama hakukuwa fungu la kumi, people are giving land, people are giving houses, people are giving generously. Praise the name of the living God. So even if you are to eliminate the tithe, the Bible says if your righteousness does not exceed that of the Pharisees. What is righteousness? Righteousness means alignment with God. Every time you align with God in this kingdom, you find that your giving will exceed the giving of the Pharisee. Wale walitoa fungu la kumi mpaka la mboga za shamba. Praise the name of the living God. Utaona ya kwamba wakati unaitembelea neema ya Bwana utakuwa na uwezo wa kufanya zaidi hata kuwaliko. Jina la Bwana ipewe sifa. Lakini siku ya leo ninakuletea ujumbe ambao unaweza kutusaidia pia kujifundisha mambo ya giving, na ninakuletea juu ya desturi ya wafalme ama the culture of kings. Na tunapojifundisha the culture of kings, ningependa kusema ya kwamba Yesu alipofundisha hapa duniani alifundisha kwa mifano, na alifundisha kwa mifano ya kawaida, mvuvi wa samaki, mpanzi wa mbegu na mambo kama yale. So tunaweza kuchukua mifano ya kawaida na tukaweza kufundisha juu ya ufalme wa Mungu. Na ninapoongea juu ya desturi ya wafalme, ninachukua tu sehemu moja, kwa sababu pia hatuwezi kusema ya kwamba kila desturi ya wafalme hapa duniani ni desturi ya ufalme wa mbinguni. Hapana. But there is things that we can be able to pick ambazo ni culture ya kings hata hapa duniani, na pia ina reflect how the kingdom of God operates. Na ningependa kusema ya kwamba desturi moja ya wafalme, unapopata kibali cha kutembelea mfalme yeyote, ni ya kwamba you carry a gift with you. That is a culture. It's a royal culture. Utabeba kipawa gani? You can carry any kind of a gift. But the gift that you carry shows the perception that you have concerning the king, or the attitude that you have concerning the king. It can be a very small gift. Maybe you have bought a painting. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini iko na a message ambayo it is speaking to the king. Na king akiona the message na pengine ule mchoro, anaona vile unavyomdhamini. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na hapa tunaona ya kwamba Biblia inasema in Deuteronomy 16:16, inasema 3 times a year all your males shall appear before the Lord your God in the place which he chooses, at the feast of the unleavened bread, at the feast of weeks, and at the feast of tabernacles. Then the last statement inasema, and they shall not appear before the Lord empty-handed. Yaani ya kwamba Mungu alikuwa amesema watu hawa wakija mbele zangu wasije mikono mitupu. Kwa nini Mungu aamuru watu wanapokuja mbele zake wasije mikono? It's a culture of kings. Ya kwamba unapoenda mbele ya mfalme unabeba kipawa pamoja na wewe. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo tutajifundisha na mfalme mmoja katika Biblia ambaye anaitwa King Solomon.
In the book of 1 Kings chapter 10 from verse 1, Biblia inasema ya kwamba, and when the queen of Sheba heard of the fame of Solomon concerning the name of the Lord, she came to test him with hard questions. She came to Jerusalem with a very great retinue, with camels that bore spices, very much gold and precious stone. And when she came to Solomon, she spoke with him about all that was in her heart. Praise the name of the living God. Yani, huyu Queen of Sheba wakati anaenda kumwona Solomon alibembana. Wanasema ya kwamba zile spices ambazo alikuwa amebeba, hakukuwa kumeonekana spices nyingi namna hiyo zimeletwa kwa pamoja. Kwa nini Queen of Sheba anabeba hizi vitu zote? Because the culture of kings, praise the name of the living God, hallelujah, ni ya kwamba unapoenda na unapata nafasi ya kwenda kumwona mfalme, hauendi mikono mitupu. Na pia kile kipawa ambacho utakachokibeba is not based on the amount that you give. It is based on the amount that you have. That is why wakati mjane alitoa senti kadhaa, Yesu alisema huyu ametoa nyingi kuliko wale wengine wote, kwa sababu she gave all that she had. Praise the name of the living God. So the value of the gift, when you are giving a gift to a king, it is based on your own value. It is based on who you are. Kuna mtu anaweza pelekea mfalme kipawa, pengine ni mtoto, pengine amechora tu picha. Ha? Na huu mfalme akiangalia anaona huyu amefanya kulingana na uwezo wake wote. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anaangalia uwezo wa mtu, sio katika kile ambacho anatoa. Na hivyo ndivyo Mungu huwa anatuangalia. Mungu tunapokuja mbele zake, hatuangalia kwamba nimeleta pengine milioni 1. Mungu anaangalia huyu nimempatia uwezo gani? Because remember always that in this kingdom we are stewards. Chochote tuko nacho, we are not owners. Ni kuaminiwa, tumeaminiwa. So Mungu anaangalia uaminifu wako katika uwezo wa kile Mungu amekupatia, ni nini unaweza kutoa. That is why the Queen of Sheba wakati anamtembelea Solomon, hangemtembelea kama mtu wa kawaida. Lazima angetembea kama a queen. In 2 Chronicles chapter 9 and verse 12, ukitaka kuona ni nini Queen of Sheba alipatiwa, inasema, now King Solomon gave to Queen of Sheba all she desired, whatever she asked, much more than she had brought to the king. So she returned and went to her own country, she and her servant. The Bible says that she was given much more than she had brought to the king. Sasa lazima ufikirie kama alileta 4.5 tons of gold, that is 120 talents, of which Biblia inasema Solomon mwenyewe alikuwa anapokea kama 666 talents of gold every year. Yani kumaanisha ile aliletewa ilikuwa kidogo sana kulingana na ile alikuwa nayo, so alimpatia zaidi. So the culture of kings is when you give them a gift, you set the measure. Na Biblia inatuambia kwamba in that First Kings 10, jump to verse 23. So the King Solomon surpassed all the kings of the earth in what? In riches and wisdom. Verse 24 inasema, now all the earth saw the presence of who? Of Solomon, to hear his wisdom, which God had put in his heart. But verse 25 inasema, each man brought his present. Is that not a contradiction? Because verse 23 is telling us that Solomon is the richest king on the earth. He is the richest.
He is above every other king. Kuna msemo watu wanasemanga, you cannot take water from the desert to the ocean. You take water from the ocean to the... But in this kingdom, you can take water from the desert to the ocean. Kwa sababu verse 25 inasema, year after year, everyone who visited brought him gifts of silver and gold, clothing, weapons, spices, horses, and mules. Everyone who is visiting Solomon, they were carrying gifts. They were not going empty handed. Asema, huko tunasikianga dhahabu imemwagwa huko nje kama kamlima. Sasa nampelekea nini? Na yeye hakuna kitu ako nacho. Unajikakamua. Because the minute unaenda na gift yako kwa mfalme, umemwekea kiwango, umemheshimu, lazima utatoka pale maisha yako yakiwa tofauti. Let's take another example, maybe in the New Testament, in the book of John chapter 4, and we read from verse 7. The Bible says, a woman of Samaria came to draw water. Jesus said to her, give me a drink. Then the Bible says, for his disciples has gone away into the city to buy food. And the Bible says, the woman of Samaria said to him, how is it that you, being a Jew, ask a drink from me, a Samaritan woman? For Jews have no dealings with Samaritans. Jesus answered and said to her, if you knew the gift of God and who it is who says to you, give me a drink, you'd have asked him and he would have given you living water. Yaani Yesu akamwambia, wewe kama ungekuwa na ufunuo na ujue huyu ni nani ambaye anakuomba maji. Praise the name of the living God. Verse 11 inaendelea kusema, the woman said to him, sir, you have nothing to draw with, and the well is deep. Where then do you get that living water? The Bible says, are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it himself, as well as his sons and his livestock? The Bible says, Jesus answered and said to her, whoever drinks of this water will thirst again. But whoever drinks of the water that I shall give him will never thirst. But the water that I shall give him will become in him a fountain of water springing up into everlasting life. The woman said to him, sir, give me this water that I may not thirst, nor come here to draw. Mwanamke at least ameshika injili. Praise the name of the living God. Lakini Yesu anamwambia, we mwanamke, ninakuomba kikombe tu ya maji. Nataka unifungulie mlango katika maisha yako. The culture of kings, sisi hatupatiangwi kwa sababu tuko na shida. Hapana, sisi tunapopatiwa ni mlango tunafunguliwa. Praise the name of the living God. Unapopatia mfalme haumpatii kwa sababu wako na shida. Na Yesu akasema, mimi nabeba kisima hiki, ni kisima na sio kisima cha maji ya kawaida kinakunenea, ni kisima cha maji ya uzima. Praise the name of the living God. Hallelujah. Many a times Jesus is coming and asking for a cup of water, asking 1,000 shillings. You think that he is poor? He is not poor. Praise the name of the living God. The culture of kings is by giving to them. You are just opening a door. So that the Bible says King Solomon gave to Queen Sheba out of all his bounty. Yani unafungua mlango wa utajiri ambao huo mfalme ako naye. Na kipimo ni wewe unamwekea, kwa sababu kile utakachompatia hauwezi kurudisha na kiwango cha chini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So huyu mwanamke Yesu anamwambia, yes, kuna msemo unasemanga hauwezi kupeleka maji kutoka jangwani, lakini kanuni ya ufalme ni ya kwamba we nipatie tu maji ya kikombe, na mimi ninaye kunenea, mimi ni kisima, na nitakupatia maji ambayo wewe hautawahi kuwa na kiu tena. Because my water is not just natural water, my water is supernatural.
Unaweza kuwa na utajiri, lakini utajiri wa kawaida ambao unabeba majuto. But when God blesses you, Proverbs 10:22, the Bible says, the blessing of the Lord makes one rich and he adds no sorrow with it. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. So mwanamke finally akamwambia Yesu, nipatie hayo maji. Na kwa hivyo akaweza kufungua mlango wa baraka. Mark 14, if we read from verse 3, we see another story there ambayo inahusu mwanamke mwingine. Inasema, and being in Bethany at the house of Simon the leper, as he sat at the table, a woman came having an alabaster flask of very costly oil of spikenard. Then she broke the flask and poured it on his head. But there were some who were indignant among themselves and said, why was this fragrant oil wasted? This perfume could have been sold for well over a year's wages and handed out to the poor. They swelled up in anger, nearly bursting with indignation over her. But Jesus said, let her alone. Why are you giving her a hard time? She has just done something wonderfully significant for me. The Bible says, you'll have the poor with you every day for the rest of your lives. Whenever you feel like it, you can do something for them. Not so with me. She did what she could do when she could. She pre-anointed my body for burial. And you can be sure that wherever in the whole world this message is preached, what she did is going to be talked about admiringly. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mwanamke. Haya ni mafuta ambayo alikuwa ameyasave kwa muda mrefu sana. Ni perfume ambayo ni ya dhamana. Praise the name of the living God. Sasa huyu mwanamke alipoimwaga juu ya kichwa cha Yesu, kuna wanafunzi wake, because ni wao tu walikuwa pale, wengine walikasirika sana na wakasema, mafuta kama haya kama tungeuza tu pesa hii ingesaidia maskini. Na wakawa wako na hasira na ule mwanamke. Naye Yesu akasema, wachaneni na yeye, kwa sababu masikini mko pamoja nao kila wakati. You know, there are people, they criticize what is spent for the glory of God. Kuna mtu anaweza kuja aseme, hii kanisa mlijenga, hii pesa ingesaidia masikini, hii makamera mnanunua hapa kanisani, hii carpet tumeweka hapa, mungekuwa hii pesa mnachukua mnasaidia maskini. But the question is, itamaliza umaskini wa maskini wote? Praise the name of the living God. Hata kama tungechukua hii pesa tugawie maskini, bado tungebaki kuwa na maskini. Lakini wakati mumeifanya kwa mfalme wa wafalme, munamletea heshima. Kwa hivyo wapendwa, tukiwa na nafasi, wacha tukaweze kumfanyia Mungu mambo yanayoweza kufanya aheshimike. Bwana anaweza kukufanya ukumbukwe milele kwa sababu ya matendo yako ya ukarimu. Let's see another portion of scripture in the book of Matthew chapter 2 from verse 1. The Bible says, now after Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, where is he who has been born King of Jews? For we have seen his star in the east, and have come to do what? To worship him. Bwana asifiwe sana. Hawa watu tumesoma juu yao kutoka tukiwa Sunday school, ambao wanaitwa the wise men or the Magi. Ukiangalia juu ya hawa watu, they were leaders of different communities, or they were kings in their own light. That means, even in African history, we had kings over different tribes. Even today we have like Baganda Kingdom, whereby even in Uganda today they have a king. So how are wise men, how are the Magi, walikuwa ni viongozi, ni wafalme, tunaweza kusema ni wafalme wadogo, but walikuwa na ujuzi wa astronomy, Wa kusoma nyota. Na wakati waliona nyota imeshuka, imeangaza, wakawa na interpretation ya kwamba hii nyota inawakilisha mtu, na huyu mtu lazima awe sio mtu wa kawaida. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kwa hivyo they came from the east, maybe east of Jerusalem, tunaweza kusema ni sehemu kama ya Jordan ama Syria. Walikuwa wametoka mbali. Na hawakuwa wametoka mbali kwa sababu wanajua ni Yesu amezaliwa. Wao walikuwa wanatoka mbali kwa sababu ya uwezo wao wa kutabiri nyota. Na wakaona huyu mtu amezaliwa, hata kama sisi ni wakubwa, huyu ni zaidi yetu. Na kwa hivyo wakasema ya kwamba lazima twende tukamheshimu na tukamwabudu. Then you go to verse 10. How did they go? Verse 10 inasema ya kwamba, Matthew 2:10 inasema, when they saw the star, they rejoiced with exceedingly great joy. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasuries, they presented gifts to him, gold, frankincense, and myrrh. Praise the name of the living God. Hallelujah. Then being divinely warned in a dream. Bwana asifiwe sana. Yaani hawa ni watu waliosema hata kama huu mfalme ni mtoto, wacha tuhesabiwe na watu wale waliomtambua. Ha? Kwa sababu tumeona nyota yake na tumejua huyu hatakuwa mfalme wa kawaida. And they went with the culture of kings. Ya kwamba when you are going to see another king, we don't care if he is a child, but we acknowledge his greatness from childhood. Na Biblia inasema ya kwamba wakabeba vipawa, wakabeba dhahabu, because that is the culture of kings. Ukienda kuona mfalme mwingine, hauendi mikono mitupu, na pia unaenda kulingana na uwezo wako. Hawa watu wanabeba dhahabu kwa sababu hawakuwa tu watu wa kawaida. They were kings in their own right. They were leaders. Wakaenda kumheshimu Yesu. Biblia inasema kwamba walienda kumwabudu. So giving is also part of worship. You don't give to kings because they are poor. You are not even supposed to give to somebody because they are in need, but their alignment, but the grace they carry, but because of what they represent. Praise the name of the living God. You know, when we invest in them, something is going to open up to you. Jina la Bwana ipewe sifa. Giving in this kingdom, I can summarize by saying it requires a revelation. And that is why God was complaining, as I finish, in Malachi chapter 1 and verse 6. God was saying, a son honors his father and a servant his master. If then I am a father to you, where is my honor? And if I am a master, where is my reverence? Says the Lord of hosts, to you priests who despise my name. Yet you say, in what way have we despised your name? And the Bible says, you offer defiled food on my altar. But say, in what way have we defiled you? By saying that the table of the Lord is contemptible. Then the Bible says, and when you offer the blind as a sacrifice, is it not evil? And when you offer the lame and the sick, is it not evil? Offer it to your governor. Would he be pleased with you? Would he accept you favorably? Says the Lord of hosts. Then the Bible says, but now entreat God's favor, that he may be gracious to us. While this being done by your hands, will he accept you favorably? Says the Lord of hosts. Then the Bible says, who is there then among you who would shut the doors so that you not kindle fire on my altar in vain? I have no pleasure in you, says the Lord of hosts. Now I'll accept, nor will I accept an offering from your hands. And God says, from the rising of the sun, even to its going down, my name shall be great among the Gentiles. In every place, incense shall be offered to my name, and a pure offering for my name shall be great among the nations.
Says the Lord of hosts. Nilianza na kusema ya kwamba the gift you carry to a king shows how you perceive the king or your attitude to the king. Na Mungu hapa anasema, nyinyi kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa sababu mtoto hata anamheshimu baba, and a master deserves his honor. Akasema nyinyi makuhani ndio mnafanya madhabahu, because the Lord's table is the Lord's altar. Madhabahu yangu imedharauliwa, mumefanya nisiheshimiwe. Wakauliza kwa nini? Mungu akasema, kwa nini mnakubalia ng'ombe akiwa kipofu? Ng'ombe shogo, ha? Ile imepotea macho ndio inashikwa, inavurutwa na kamba hata ione njia. Anasema hii peleka kwa nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Mungu akasema, ebu jaribu the principle you are applying to me, because I'm a king and I'm a great king and my name will be revered. Try take it to your governor. Pelekea wafalme wenu hapa duniani. Kama hivyo ndivyo mnaheshimu wafalme, ha? Enda heshimu mfalme wako kwa njia hiyo. And then Mungu anasema, then you entreat me that I treat you favorably. Can your governor treat you favorably wakati umemletea a gift? Ni kama madharau unamuonyesha. Praise the name of the living God. Mungu akasema, I will not accept any offering. Why is God saying you not accept of an offering? Because he's saying, I am a great king. And the offering that you are bringing to me does not show the reverence that I deserve. Praise the name of the living God. In fact, when you read this kind of scripture, you think twice when you are bringing an offering to God. Praise the name of the living God. Na Mungu akasema, even I'm looking for people or someone who can shut the temple doors. Hiyo kanisa ifungwe. Hiyo hekalu ifungwe. Bwana asifiwe sana. Na by the way, ilifungwa. Ilibomolewa baadaye. Kwa sababu gani? Hawakumheshimu Mungu kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Walifika mahali naweza kusema ya kwamba kutoa kwao kukawa ni dini na ni kawaida. And there are so many people today, they just give religiously. Luke chapter 6:38 inatuonyesha the same principle. Give and it will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be put into your bosom. For with the same measure that you use, it will be measured back to you. So every time you are giving, you are setting the measure to the King of Kings and to the Lord of Lords. I'm not saying that you are trading with him. I'm saying that you just come before him in honor of who he is, in reverence of who he is, acknowledging his position in your life, that all that you have and all that you are, as David said, we can give nothing, that we have only given what we have received from you. The minute you are giving, you are not trading with God, but you are coming with acknowledgement that, oh God, all that I have, I have received from you. And when you come with that heart, God will not allow you to live empty handed. Praise the name of the living God. That is the culture of kings.